Je, umekuwa ukimwomba Mungu kuhusiana na kibali? Au je, umekuwa ukivunja roho ya kukataliwa katika maisha yako? Au umekuwa ukitamani uwe na kibali zaidi ya hivi ulivyo navyo? Ukweli ni kwamba kama hautapata kibali kabisa katika maisha haya, basi maisha yako yatakuwa magumu sana. Kwa sababu inahitaji kibali ili iweze ku connect na watu. Yes, utaolewaje bila kibali? Utaoaje bila kibali? Utafanyaje biashara bila kibali? La sivyo basi maisha yatakuwa magumu sana kwa sababu tu umekosa nini? Kibali. Lakini changamoto kuhusu kibali ni kwamba watu wengi tunahisi kwamba swala la kupata kibali linaishia kwenye chumba cha maombi. Linaishia pale ulipoombewa, ulipotoa sadaka kwamba Bwana nipe kibali, ndio liliishia hapo. Na ndio maana inakuwa ni ngumu sana kuanza kuona kibali kikitenda kazi katika maisha yako. Katika Mithali sura ya 3 mstari wa 3, Sulemani anasema, rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Kumbe Sulemani anatuambia kwamba ukishatoka chumba cha maombi, umeshaomba, si umeshafanyaje, si umetoa sadaka, anyway, rehema na kweli zisifarakane nawe. Onesha rehema, hurumia watu, samehe watu. Sawa? Usikaze paka watu wanakufa, wanaangamia, haujali. No, rehema na kweli zisifarakane nawe. Onesha unahurumia. Wapo watu hawajiwezi na yapo katika uwezo wa mkono wako, saidia, hurumia, uone kama hautapata kibali. Lakini pia sema kweli, wacha janja janja, sema kweli, nyooka. Watakao kuchukia kwa sababu ya kusema kweli, mimi nakwambia wanajionyesha kwa nje kwamba wanakuchukia, lakini kimsingi wanakupenda kwa sababu wanajua hata yeye siku akizitaka taarifa za kweli atakufuata ni wewe. Haleluya. Swala la kupata kibali aliishii kwenye chumba cha maombi. Ni hivi, rehema na kweli zisifarakane nawe, utapata kibali mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Barikiwa.